Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa ya moto kabisa na very exclusive. Bwana hii bwana ni moja kati ya update ambazo nadhani ulikuwa sidhani kama unaweza ukapata sehemu nyingine zaidi ya hapa Drama TZ. Ni kwamba tumechimba chimba, tumefukua, tumefuatilia hivi vitu kwa muda mrefu na hatimaye bwana tumepata habari kamili kuhusiana na issue nzima ya ile movie ambayo Harmonize Konde Boy ameigiza. Kama ulikuwa hujui ni kwamba bwana kuna kampuni ambayo inaandaa movie za kimataifa, yani international movie ambayo inahusisha wasanii wa kutoka wasanii wakubwa. Sio tu wasanii ili mradi wasanii, hapana. Nazungumzia kwamba inahusisha wasanii wakubwa kutoka almost all over the African continent, yani katika bara zima la Afrika. So kitu ambacho kimetokea bwana this time around ni kwamba kampuni hiyo bwana imeamua kufanya kazi na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Na sio tu Harmonize peke yake, kumekuwepo na wasanii wengi tu kutoka Tanzania ambao wamepata nafasi ya kufanya kazi na kampuni hiyo, lakini sana sana imefavor Konde Gang kwa ujumla. So wasanii wengi tu ambao wanajihusisha au wako vizuri na Konde Gang wamepata shavu la kufanya kazi na kampuni hiyo, ambapo kampuni hii bwana ni kwamba inawadhamini hii movie, yani movie tu yenyewe ni kwamba inawadhamini zaidi ya 9 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchongo mzima unafika katika mikono ya watazamaji. So H Baba pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepata nafasi ya kuigiza katika hiyo movie, Stan Bakora, Harmonize mwenyewe na wengine wengi na wasanii wengine wakubwa wa hapa Bongo katika game ya filamu pia wameigiza humu ndani. So movie imeandaliwa na kampuni ambayo inafahamika kwa jina la BJB Films Production Company, ambao wenyewe bwana ni kwamba wametengeneza movie ya A Life to Regret ambayo itapremia mwaka huu hapa Disemba ndo itaachiwa. Ni kwamba kwa muda mrefu sana, takriban miaka mingi mno, sorry, takriban mwaka sasa hivi watu walikuwa wanaisubiria, watu ambao wanazifuatilia hizi movie za kimataifa. Imetengenezwa kule Kongo. So ni kwamba imemshirikisha pia Awilo Longomba na wasanii wengine kibao. So A Life to Regret ni bonge moja la movie ambalo watu wengi sana walikuwa wanaisubiri kwa muda mrefu. So hatimaye bwana ni kwamba movie inaachiwa mnamo Disemba tarehe 18. Na sio tu kwamba itaachiwa tu kwamba Disemba tarehe 18, na hiyo movie sio kwamba itapatikana tu katika streaming platforms za hapa na pale, pia vile vile itakuwepo mpaka Netflix pia. So ni bonge moja la movie. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani utakuwa umeshaanza kupata picha kwamba hiyo movie itakuwaje. So humu ndani bwana kuna watu wengi sana na katika issue ya wasanii wakali pia vile vile kutoka Tanzania ambao tayari tunawajua wapo katika movie industry, atakuwepo Nelly Kamwelu. Pia vile vile atakuwepo msanii mwingine mkali tu katika movie anafahamika kwa jina la Angel Mercato, naye pia atakuwepo humo ndani. Hao nazungumzia wasanii wakubwa wa movie ambao wako hapa Bongo. Pia vile vile atakuwepo mwanamama mmoja hivi ambaye ni very talented. Na mwenyewe pia atakuwepo, ambaye tumesha kumuona katika tamthilia kibao tu hapa Tanzania. Pia vile vile atakuwepo katika movie hiyo ya A Life to Regret. So ni movie fulani hivi ambayo kiukweli imeshirikisha watu wengi sana. Atakuwepo pia vile vile Pacho Mwamba, ukiachana na Harmonize Konde Boy, atakuwepo Pacho Mwamba na wasanii wengine kibao. So ni movie ambayo watu wengi sana kiukweli wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu, wanataka waone kwa sababu imehusisha watu kutoka nchi tofauti tofauti, lakini pia vile vile imehusisha mpaka wasanii wakubwa kama vile wakina Awilo Longomba, wote watakuwepo humo ndani. Production hii bwana itakuwa ni ya kibabe kweli kweli, itakuwa ni moja kati ya production ambazo ni kali. So kitu ambacho wenyewe kwanza wameandika kupitia ukurasa wao wa Instagram kuhusiana na Harmonize Konde Boy kuwepo katika hiyo movie, ameandika kwamba Harmonize one of our well respected actors in A Life to Regret katika future film. Ni kwamba wamemshukuru sana Harmonize kwa support yake, lakini pia vile vile wameandika kuhusiana na ujio wa movie hiyo hapo mnamo tarehe hiyo 18 Disemba.
Ambapo kupitia ukurasa wao wa Instagram bwana wameweka posti kuhusiana na hiyo situation and then wakaandika pale movie premiere tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2021, you don't want to miss this, ambayo itakuwa interest ya ticket. Wameandika pale sehemu ambayo ticket inapatikana, na pia vile vile wameandika pale Picture House, Salway, Stanford, huko London pia kote inapatikana. Stanford inaitwa Salway Road kwa nchi nyingine pia tiketi zinapatikana. Pia vile vile Stanford kule London pia tiketi zinapatikana. Ndio maana nikakwambia kwamba hii movie bwana ni international movie, inapatikana almost all over the world. So pia vile vile wakaandika hapa chini caption kwamba A Life to Regret movie premiere red carpet December 18, Picture House Cinema, get your ticket now. Alafu akaandika pale A Life to Regret film ni filamu ya kifamilia na pia vile vile ni filamu ya drama. Alafu kama pale Nikki, wameelezea pale kwa ufupi hiyo movie inahusiana na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini pia H Baba naye akiwa mmoja kati ya watu ambao wako katika hiyo movie na supporter mkubwa sana wa Konde Gang, na yeye pia ameandika pale kwamba this is one of Life to Regret future film scene, yani ni scene ambayo inapatikana, kuna scene hapa ambayo inapatikana. Hebu isikilize kidogo alafu tuendelee.
Lewis.
Yeah, so ni kwamba kuna kipande fulani hivi cha scene ameposti hapa H Baba, alafu akaelezea kwamba A Life to Regret movie produced by BJB Film, alafu akasema pale directed by Leo Brown, huyo ndo director wa hiyo movie, lakini starring pia amehusisha pale chini, H Baba amewataja watu ambao wanapatikana katika movie hiyo akiwemo Awilo Longomba, Harmonize TZ, Big Fizzo, Pacho Mwamba, H Baba, Jabol Jabi Z, Stan Bakora, Angie Mercato, Nelly Kamwelu, MCHB Official, B Kimario. Ameandika hapa kuna Smart Tinja 650, kuna Rashia Mutesi, kuna It's Kemi Share, Anita Kawawa, Madam Kota and many more. So hao ndo watu ambao wanapatikana humo. So watu wengi sana walikuwa wanatamani kuona kwamba Harmonize bwana atakuwa amecheza nafasi gani humo katika hii movie ya A Life to Regret. Je, Harmonize ana uwezo wa kuigiza, yani ana kipaji hicho cha kuigiza na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba bwana Harmonize amekuwa kama Will Smith bwana au DMX au wasanii wengine kibao kina ambao wanafahamika huko Marekani. Uwaga wanajaribugi pia katika movie na uwaga sometimes wengine wanafanya vizuri sana. Sasa tunaisikilizia hii movie humu ndani bwana Harmonize atakuwa amefanya nini katika movie hiyo hapo ya A Life to Regret ambayo inaanza kupremia mnamo tarehe 18 Disemba. Yani mwezi ujao ndipo movie hiyo itatoka. So ni bonge moja la update. Watu wengi sana walikuwa wanaisikilizia hiyo movie, walikuwa wanauliza kwamba ile movie ambayo Harmonize amecheza inatoka lini. Ndio hivyo sasa nimekuletea taarifa kamili kwamba inatoka mnamo Disemba tarehe 18. Sasa je, kama uko excited kumuona Harmonize katika movie hii, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.